Wa mira.
Vipi baby? Mbona una wasiwasi? Shida nini?
Sasa unajua mimi sio mpenzi wangu.
Wewe nawe. Ulikuja kufanya nini huko?
Kuja kujisaidia mara moja hapa. Twenzetu.
Haya.
Huu ni msitu wa mira. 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 Msitu wa mira, msitu wa zamani sana. Msitu wa mira, msitu mzuri sana. Msitu wa mira.
Nakuvala kande, nakuvala kande izi ni nyenje. Likalola, likalola kumwemweda tanganya tiwepo. Nakuvala kande, nakuvala kande, nakuvala kande izi ni nyenje. Likalola, likalola kumwemweda.
Habari Mwanalonje.
Salama Nalonje.
Haya, sisi tuko tunapita tunaenda hapo kisimani.
Haya, na mimi najiandaa na kuja huko huko.
Haya, kwa heri.
Haya, karibuni.
Haya.
Mbona mdogo wangu umepoa leo?
Sasa nitakuwaje na amani ikiwa adui yangu amekuja huku?
Kwani kamwambia nani?
Amwambie nani zaidi ya Feti?
Kumbe Feti ndo kamwambia hizi taarifa.
Ayani nakwambiaje sister, nataka nikankanyagie mbele ya bwana wake, alafu mimi sifagilii vitu kama hivi.
Kazi ndogo tu imeisha mdogo wangu.
Habari dada.
Safi wanalonje, mjambo?
Hatujambo.
Ndugu zangu, mmejiandaaje kwenye shughuli ya mwaka huu kwenye Selesile? Maana mwaka jana tumepata aibu sana.
Shughuli ya mwaka huu dada, tumejiandaa vizuri sana, tutapata aibu kama mwaka jana.
Kweli ndugu zangu?
Ndiyo dada.
Hapo tu ndo ninapokupendeni. Sawa.
Haya, kwa heri.
Haya.
Sikatai mapenzi majani ya mti furani, huota popote akiamua Maulana, ila wivu wa wapenzi furani na visirani vikapelekea wote kupata lana. Oh, oh, ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mila.
Ujue mwanangu, mazingira haya yako fresh sana toka nimefika. Najikuta mtu mwenye furaha sana kwa kuwa eneo hili mwanangu.
Da, basi sio kwa upande wako wewe tu ndugu yangu, mpaka mimi mwenyewe. Sasa ukizingatia udogo tu, kuna muda unapata maswali ya kujiuliza alikuwa wapi tangu kipindi hicho mpaka nafikia leo hii ndio anakuja kutupa taarifa kama hizi hapa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu wote tupo chuo. Yaani mwaka wa tatu mwishoni anakuja kutuambia kwamba kuna msitu, kuna sehemu kama hivi. Yaani kuna mengi ya kujifunza tangu tulipokuja katika ile eneo.
Ah, mimi sinawaona watu, kila mtu anafurahi kule. Watu wote wanafurahi kufika eneo hili. Kwanza eneo lipo tulivu, sauti za ndege nini.
Ndio hivyo ndugu yangu. Hivi hapa mwenyewe nilikuwa nimefurahi sana, lakini sio sikuwa na furaha hiyo. Nilipokuwa hapo kwenye hapo maji yanapotiririka hapo, umekaa na shemeji yangu hivi mnaoga. Da. Yaani nilifikia hatua na mkumbuka zao, sema ndio hivyo tu ndugu yangu.
Acha hizo mwanangu. Sema nini? Wewe yule utampata tu yule. Usiwaze sana. Yule wa kwako tu.
Da, inabidi nifanye hivyo kwanza ndugu yangu, kwa sababu sasa hivi nahisi kabisa nimekwama. Kwa maana nifanye nifuate.
Fuate, nenda.
Sikatai mapenzi majani ya mti furani, huota popote akiamua Maulana, ila wivu wa wapenzi furani na visirani vikapelekea wote kupata lana. Oh, ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mira, ndo msitu wa mila.
Wanakijiji cha wanalonji wanakuchema oiwe. Wanakijiji cha wanalonji wanakuchema oiwe.
Zau. Zau.
We nini? Mbona unanifatafata tu? Shida nini?
Yaani mimi naamini kitu ambacho naenda kukiongea sasa hivi hatutoelewana. Alafu kizingatia, siku ile uliondoka nyumbani bila kutokuwa na maelewano mazuri. Yaani kwa upande wangu mimi nibaki tu naumia. Kusema za kweli mimi Zau nakupenda. Yaani unavyozidi kukaa mbali na mimi hivi najisikia vibaya.
We, ishi hapo hapo. Eti unanipenda. Ungekuwa unanipenda ungenifanyia vile? Eh? Yaani nakufumania afu unaniambia eti nakupenda. Tena naomba unisikilize kwa makini. Sikupendi, sikuhitaji. Tena ukae mbali na mimi. Alafu kitu sichokijua, mimi sasa hivi na mpenzi mpya. Yaani tena na mapenzi mapya. Ananipenda nampenda. Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi. Si umenielewa?
Unavyoniambia hivyo sasa mimi yaani nahisi kitu kingine kabisa ambacho hata hakipo. Yaani inavyoonekana ulikuwa unipendi kabla. Ila hili ndio umechukulia kama nini? Yaani umechukulia kama njia tu. Hebu nisamee. Sawa yote yaliyopita. Mimi mbona nimekuja kwako nimejishusha.
Mimi sikupendi. Umeelewa? Tena usinisumbue tu kuanzia leo.
Umeamua kuachana na mimi kwa sababu ya yule boya wako. Sasa nakwambia hivi, wewe bwana wako, mapenzi yangu mimi kwako wewe ndio atakuja kumuumiza wewe bwana wako. Nitakuja kufanya kitu hutoamini katika maisha yako.
Sikatai mapenzi majani ya mti furani, huota popote akiamua Maulana.
Huu ni msitu wa Mira. Huu ni msitu wa Mira.